Wala mtu hajatuambia bwana imbeni gospel ili kwa sababu kule hamna, kule kuna urahisi au vipi. No, sisi wenyewe tumeamua kuimba gospel.
Hata kwa upande wa familia, mama sema kwa upande wa familia mama kidogo ni mwanamuziki mzuri sana wa gospel. Hakujaribu kuwahimiza nyie mkaingia kwenye nani, ila ni ninyi tu. Kwa upande wa Maza, maana sasa ni mwanamuziki mzuri sana, anaimba muziki wa gospel wa Jomba. Kwa wao walikuwa hawaja force nyie kuingia katika upande wa gospel.
Hamna hata mtu mmoja ambaye katuforce. Na sisi tunafanya mziki. Huu mziki bado watu ambao wanajua sisi tunafanya mziki kwenye family ni watu sio watu wengi sana. Sio sheria vizuri. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye kashaye kutushawishi sisi tufanye mziki wa gospel, lakini hata wakipata taarifa kwa tunafanya mziki, na hisi ni kitu ambacho watakipokea vizuri sana. Si hatuna familia ya kiwaki mzee. Hatuna familia ya kiwaki ambayo inapokea vitu ovyo. Sisi kwetu kitakuwa ni kitu kikubwa, na nafikiri sisi sasa hivi tuna management. Hilo swala likiwa released kwenye familia yetu, watakuja watu wengi sana kutaka kutia fungu kwenye hicho kitu, kwa sababu ni watu ambao wana support sana mambo yetu mimi na Pacha. Hata biashara zangu mimi nimesapotiwa kwa asilimia kubwa sana na my family.
Na pia kwa upande wa sasa hivi gospel inaonekana kama ni ya kiuni, naweza kutumia lugha hiyo, kutokana watu miondoko ya muziki wa gospel tulivyokuwa tumeizoea huko before, kina Rose Muhando wanaimba, si wasanii kina Christina Shusho. Sasa tunaona miondoko imebadilika. Singeli tunaona beat inapigwa pale, mtu anatembea gospel, ama piano sasa hivi kanisani watu wanaruka nayo. Kwa upande wenu nyie tutegemee lipi? Mtaendeleza gospel ya huko nyuma au na nyie mtakuja na kitu chenu kipya, au na nyie ndio mtapita nayo kutokana na trending mjini ambayo inaenda kama piano? Naona mpaka sasa hivi kuna taarabu gospel pia. Singeli mtapita nayo.
Naomba nijibu hilo swali. Unajua Mungu hatambui singeli gospel. Mwenyezi Mungu hatambui singeli gospel. Hatambui taarabu gospel. Sawa eh? Hatambui hip hop gospel. Yeye Mwenyezi Mungu anasema tutumie sauti zetu kumwimbia yeye. Kwa hiyo una uwezo wa kuimba style yoyote ya mziki ambayo na niliu yako nini. Naweza nikasema Mungu, ujumbe wako unamfikia Mungu na unawafikia.
Kwa masuala ya beat haijalishi.
Haingiliani kabisa. Yaani ujumbe wako Mungu anatakiwa umfikie Mungu kwa kutumia njia yoyote ile, ili mradi tu uwe smart basi. Unatakiwa tu uwe smart, uwe real. Sio kwa sababu wewe unaimba gospel ndio ufanye vitu vya ajabu ajabu huku unajificha. No, unatakiwa uwe real sana. Na unajua sio lazima kwa sababu wewe unaimba gospel ndio ushindwe kwenda kuangalia mpira au kufanyeje. Haihusiani kabisa. Unajua watu hawajui. Yaani ukiwa unaimba gospel unaishi maisha yako kama kawaida,
Ya kwenda kuangalia mpira lakini sio kwenda kwenye maklabu.
lakini unatakiwa uwe real na Mungu. Uwe real. Unanielewa? Yaani ukatae vitu ambavyo Mwenyezi Mungu havitaki, na wewe uwe ni mmoja wapo, uwe ambassador wa kueneza neno la Mungu kwa jamii.
Unaambiaje wale watu ambao wakishaona vijana wameokoka, maybe ulikuwa na rafiki kidogo anakuwa labda anakuescape, anakutenga, anaona sasa huyu naye sasa hivi sielewi pigo zake.
Nafikiri kwa sasa hivi hapa.
Kwamba watu kama mimi nawaona ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu kila mtu ana mawazo yake. Every person have its own thoughts, ana mawazo yake na ana vitendo vyake ambavyo anaamua kufanya. Kwa sababu mfano mimi nikiwa naimba gospel na rafiki yangu mwenye mambo mabaya, mimi na yeye tutakuwa tupatani kwenye mambo mabaya tu. Mimi na yeye tutakuwa tupatani kwenye mambo mabaya tu, ndio tutakuwa tofauti wetu. Lakini kwenye mambo mazuri ambayo mimi naendana naye tunaweza tukafanya. Mfano, tunaweza tukakutana tukaongea biashara, sio mbaya, lakini hatuwezi tukakutana club tukaenda kulewa, kwa sababu tayari kuna utofauti wangu mimi na yeye. Kwa hiyo sio lazima mimi nikiwa naimba gospel ndo nigombane na rafiki yangu au rafiki yule ufe. Sio sawa. Yeah.
I say mimi nikushukuruni sana. Pengine wanawapataje watu sasa ambao wako ready kufanya na nyie kazi, especially kwenye masuala ya uandishi hayo, kuandikia nyimbo?
Watu wanatupata sisi, sisi tuna management. Lakini mtu anaweza akatupata tukataja namba yetu ya simu, mtu akatupata, lakini hata kama akitupata sisi tutamuelekezea kwa management, kwa hiyo ataongea nayo. Sisi ni watu ambao tumepata bahati kama bado hatujaanza kuachia kazi, tushapata tayari management, mtu anasimamia kila kitu, anasimamia. Kwa hiyo tunaweza tukatoa namba za simu, mtu akitaka kutupata atupate kupitia hivyo, na sio kwenye muziki peke yake. Pacha yangu hapa ni mfanyabiashara, kwa hiyo Hata namba simu ambayo naweza nikakutajia hapa, hata kwenye biashara hiyo ya production, kama mtu ana harusi yake ana nini anataka kufanyiwa production, pia anaweza akatutafuta kwa namba hiyo. Kwa hiyo namba ambayo ni 0621 41 57 13, 0621, amini 0653 41 57 13, 0623 41 57 13.
Okay, location ya ofisi iko wapi? Location ya ofisi.
Tuko hapa Tabata madukani. Bima pale kama unakuja Kimanga panaitwa madukani. Tupo mkabala na hoteli ya Center Point. Hoteli ya Center Point.
Asante sana.
Kalia.
Basi niwashukuru nanyi ambao mlikuwa nasi kutoka pale mwanzo. Hapo mpata mawili matatu kutoka kwa ndugu zetu hao. So kitu cha msingi tu ni kuendelea kusubscribe channel ya Fety Media na kuturn on notification ili kuwezesha wewe kupata habari zetu pale tunapokuwa tunaachia kwa haraka zaidi. Fety Media, better for life. Asante.
Wala mtu hajatuambia bwana imbeni gospel ili kwa sababu kule hamna, kule kuna urahisi au vipi. No, sisi wenyewe tumeamua kuimba gospel.
Hata kwa upande wa familia, mama sema kwa upande wa familia mama kidogo ni mwanamuziki mzuri sana wa gospel. Hakujaribu kuwahimiza nyie mkaingia kwenye nani, ila ni ninyi tu. Kwa upande wa Maza, maana sasa ni mwanamuziki mzuri sana, anaimba muziki wa gospel wa Jomba. Kwa wao walikuwa hawaja force nyie kuingia katika upande wa gospel.
Hamna hata mtu mmoja ambaye katuforce. Na sisi tunafanya mziki. Huu mziki bado watu ambao wanajua sisi tunafanya mziki kwenye family ni watu sio watu wengi sana. Sio sheria vizuri. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye kashai kutushawishi sisi tufanye mziki wa gospel, lakini hata wakipata taarifa kwa tunafanya mziki, na hisi ni kitu ambacho watakipokea vizuri sana. Si hatuna familia ya kiwaki mzee. Hatuna familia ya kiwaki ambayo inapokea vitu ovyo. Sisi kwetu kitakuwa ni kitu kikubwa na nafikiri sisi sasa hivi tuna management. Hilo swala likiwa released kwenye familia yetu, watakuja watu wengi sana kutaka kutia fungu kwenye hicho kitu, kwa sababu ni watu ambao wana support sana mambo yetu mimi na Pacha. Hata biashara zangu mimi nimesapotiwa kwa asilimia kubwa sana na my family.
Na pia kwa upande wa sasa hivi gospel inaonekana kama ni ya kiuni, naweza kutumia lugha hiyo, kutokana watu miondoko ya muziki wa gospel tulivyokuwa tumeizoea huko before, kina Rose Muhando wanaimba, si wasanii kina Christina Shusho. Sasa tunaona miondoko imebadilika. Singeli tunaona beat inapigwa pale, mtu anatembea gospel, ama piano sasa hivi kanisani watu wanaruka nayo. Kwa upande wenu nyie tutegemee lipi? Mtaendeleza gospel ya huko nyuma au na nyie mtakuja na kitu chenu kipya, au na nyie ndio mtapita nayo kutokana na trending mjini ambayo inaenda kama piano? Naona mpaka sasa hivi kuna taarabu gospel pia. Singeli mtapita nayo.
Naomba nijibu hilo swali. Unajua Mungu hatambui singeli gospel. Mwenyezi Mungu hatambui singeli gospel. Hatambui taarabu gospel. Sawa eh? Hatambui hip hop gospel. Yeye Mwenyezi Mungu anasema tutumie sauti zetu kumwimbia yeye. Kwa hiyo una uwezo wa kuimba style yoyote ya mziki ambayo na niliu yako nini. Naweza nikasema Mungu, ujumbe wako unamfikia Mungu na unawafikia.
Kwa masuala ya beat haijalishi.
Haingiliani.